Ndugu zangu wasikilizaji wa Msambelwa Talk Show, hapa niko ndani kabisa ya studio, niko mjengoni hapa, na kama nilivyowaambia hapo awali ni kwamba tuko kwenye maandalizi ya shooting ya video ya Zblack. Huyo ni bwana Zblack, ni mpiga mziki maridadi kutokea pale nchini Uholanzi, na ni kweli kwamba niko pamoja naye kwenye studio, ni bonge la studio, na nitaendelea hapo awali kuwaletea behind scenes zote na kila kitu ambacho kitakuwa kikiendelea kwenye mjengo wakati wa kishoot. Pia nitakwenda kuonyesha watu mbalimbali ambao wamekwenda kufanya nao kazi. Nafikiri mtakwenda kufurahia, na hivi karibuni tu itakwenda kutoka hilo bonge kabisa la kitu na kila mtu atakwenda kuenjoy. Msikose kunifuatilia kwa sababu bado niko mjengoni na nitaendelea kuwaletea vitu vikali vikali. Mtakwenda kuwaona na baadaye nitakwenda kuwahoji, mtakwenda kujionea wenyewe. Asanteni sana.
Yeah, Ohms man. Mtoto wa Kiafrika kana ng'ara ng'ara, nikimuona nabaki nara.
Labda ndugu utajitambulisha na kuambia wasikilizaji wangu unaitwa nani, na kwa kali hii au bonge ile ambalo uko pamoja na ndugu Braah mmejiandaje?
Watu wengi mnanifahamu kwa jina la Ziggy. Ndio jina ambalo linafahamika. Kama unavyotuona hapa tuko kwenye studio. Tumekuja kufanya video na ndugu Zblack. Ningetaka kuambia mashabiki wetu wakae ili waone mziki mtamu kutoka kwa kijana Zblack. Ametoka mbali sana yeye, amekuja kufanya kazi na kijana wetu ambaye na yeye ametoka mbali pia.
Ya unaamini bonge hili kabisa itakwenda kuwagusa na kuwakuna mashabiki wenu?
Nina uhakika, yeah, kama wanavyonifahamu kwenye mambo yangu hata kwenye video hii.
Kweli tumeona hata location yenyewe ni bonge la studio na kweli inaonekana mmejiandaa vikali. Tutakwenda kufuatilia tuone mwisho utakuwaje. Labda una lipi la kuongea na wasikilizaji ambao wanakufuata kwa sasa?
Nawaambia tu wakae katika mkao wa kula, maana kitu kinakuja.
Poa, huyo alikuwa ni Zig Brown Metu, na hapa kama nilivyowaambia hapo awali tuko location, tunaendelea kabisa na kujiandaa kusubiri shooting ambayo itakwenda kuanza hivi karibuni. Usitoke mbali kabisa nasi, kaa, nitakwenda kukuletea vitu vikali vikali na utakwenda kuenjoy na kufurahia na kuona ni namna gani shooting ya video hii itakavyokuwa ikiendelea. Nitakujuza kila kitu. Asante.
Yeah, Ohms man.
Sound. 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 Sound.
Hata foto moja hapo kama inatosha.
Tunaanza. Okay. Action.
Sasa maombo ya mwana majibishi.
Au man. No.
Kama mnavyoendelea kufuatilia, mko kwenye Msambelwa Talk Show na show hii ambayo leo kabisa niko kwenye studio kama nilivyowaambia hapo awali, nikiendelea kufuatilia kazi za ndugu Zblack the Braah, na kweli kama mnavyoona hapa nimekuwa na timu nzima baada ya shooting kuwa imemalizika. Labda sijui ndugu Braah utakwenda kuambia wasikilizaji wangu neno gani kuhusiana na shooting ambao umetoka kuifanya sasa hivi?
Shukran sana. Kazi ya leo, unajua kazi siku zote unapofanya na watu kwa jumla inakuwa ni kazi kubwa sana. Unaona, kazi ilikuwa ni nzuri na Nilifurahi sana kutumika na director mpya ambaye sijawahi kufanya naye kazi. Unaona? Yaani ni kama vile kitu kipya kwangu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kile kitu kilienda vizuri na watu wategemee kitu kizuri kabisa.
Kweli nimeona na naona mmetumia vifaa zaidi vya kisasa zaidi sana. Sijui labda kitu gani ambacho umeenjoy zaidi ukilinganisha labda na video ambazo umezifanya hapo nyuma kidogo.
Ya kikweli kuna vitu vingi tu vizuri ambavyo nimeona na nimeenjoy, kwa sababu watu ambao nimekuja kukutana huku ni wafurahishi na ni wachekeshi. Nimeenjoy sana kukutana na wao kwa sababu wamenisaidia sana, unaelewa? Si kila production ambayo natumika nayo inakusaidia kihivyo, lakini wao wamejitolea kunisupport na kuwa pamoja na mimi na kugombana kwa kila hali na mali, unaelewa? Kwa nimefurahi tu sana, nimefurahi tu sana. Ndio.
Okay, ni sawa. Sijui labda baada ya kibwagizo hiki kutoka unafikiria nini, labda shooting nyingine utarudi hapa au sijui una mawazo gani kwa ajili labda ya future?
Kikweli hilo siwezi nikasema kwa sababu ni mipango yangu mimi na producer au production ambayo nilifanya nao kazi. So hiyo ni mipango yangu ambayo bado iko privé, siwezi kuiongelea hapa, sorry.
Ndugu watazamaji wa Msambelwa Talk Show, mimi mnavyonifahamu naitwa Ziggy. Nataka kuongelea machache ambayo nimeona kwenye shooting ya leo katika mziki wa Zblack. Naweza kusema shooting ilikwenda vizuri, mziki mzuri, na na imani kuwa video itakwenda kuwa nzuri sana. Kwa hiyo nyie subirieni kitu kizuri ambacho kinakuja na mtoto wenu Zblack. Ameandalia kitu kizuri sana, director wake mzuri sana, kimepikwa vizuri sana. Siwezi kumalizia yote hapa, mwenyewe utaenda kuyaona.
Kwa hiyo umeenjoy sana kufanya kazi na ndugu Braah. Kwa hiyo nafikiri hata siku za usoni mtaendelea kufanya kazi pamoja, au unasemaje kwelo?
Kusema kweli sina kinyongo yoyote ambaye atakaye kwenda kufanya kazi na mimi, niko tayari.
Asante sana, mnaendelea kusikiliza. Kama nilivyowaambia, nitaendelea kuwajuza kuhusiana na shooting hii ya ndugu Zblack ambaye amekuja kufanya hapa Manchester akitokea pale mchini Uholanzi. Na hii tu ni kuwapa vionjohonjo, lakini soon mtakwenda kuona kitu kikitoka kabisa kimetengenezwa vizuri kwa utaalamu wa hali ya juu kwenye studio za hali ya juu, production, kila kitu kiko salama na kiko safi kabisa, vifaa vya kisasa, kamera nikiziona na vyombo vingine vyote. Kweli yani watu watakwenda kufurahi.
Kwa jina langu naitwa Yannick Robert. Kwa wengi wananifahamu sana, hata kwenda kwenye Facebook naitwa Yannick Chinda, wengi wananijua. Niko hapa kwenye hii video mpya, hii ndio video yangu ya kwanza kushuti hapa UK. Na tuko hapa kwenye video ya ndugu yetu hapa, hii ndio yangu ya kwanza. Aliomba tumpe company, tukawa tumekuja tukamsupport, tukapiga kidogo ya viuno nini, tukakatika. Nimeenjoy kabisa, nilifurahi na naamini watu wengi mtaipenda tu. Ni video nzuri ya Kiafrika nzuri na
Mmesikia ndugu Yannick Robert ameenjoy na amefurahi sana. Sijui labda siku za usoni utaendelea kufanya kazi na ndugu Zblack au namna gani?
ya ni kweli nimependa sana kuwa ndani ya video ya huyu kijana. Hata siku nyingine akipenda, mi sina tatizo, sisi tunataka tusaidiane, sote ni Wakongomani, tunaongea Kiswahili, mziki ambao tunafanya ni wa Kiafrika, mimi mwenyewe Mwafrika. Nitapenda hata next time utanipa call, nitakuwepo.
Wapendwa wa Msambelwa Talk Show, nilikuwa nikiwajuza zaidi kuhusiana na kibwagizo kipya cha mtoto wa Kiafrika ambacho kimeletwa kwenu na ndugu Zblack Braah. Ni mpiga mziki na ni mtu kabisa ambaye anajitosa, anajitoa vilivyo kwenye kazi zake. Anaishi pale mchini Uholanzi, amekuja kufanya kazi hapa mchini Manchester. Kwa hiyo usikose kumfuatilia na kufuatilia kazi zake. Ukiandika Zblack Braah kwenye mitandao yote ya kijamii utakwenda kumfuatilia na utakwenda kuona kazi zake zote, utakwenda kuenjoy sababu anafanya kazi nzuri, na ninaamini kwamba kazi hii itakuwa kali kabisa, na hivi karibuni tu itakwenda kuwa hewani na mtajulishwa itakapotoka. Basi usikose kufuatilia huko kwenye Msambelwa Talk Show. Unaweza kutupata kupitia WhatsApp kwa namba ambazo ziko hapo chini, na pia kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukatembelea peji yetu Utakwenda kujua zaidi na utakwenda kuenjoy na kufurahi.
Tomona lora bishi.
Oh.
Sasa umose zigidamu acto umose.
Mimi sinacheka ananisukuma juu ya muumia.
Lola chawo ro. Zigide. Yeke. Makona sin.
Ni Msambelwa Talk Show. Kwa kuonana tena, asanteni, bye.